Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu niko mzima, natumai kila mmoja yuko mzima. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu ambayo tunaendelea na somo letu la manung'uniko. Manung'uniko. Manung'uniko ni hali au tabia ya kutokuridhika na jambo ulilotegemea kupata au kwa kawaida huwa ni maneno yanayosemwa kichini chini pasipo kumfikia mhusika au hayawekwi wazi. Hayo ni maneno yanayosemwa kichini chini, ndiyo manung'uniko. Na hivyo basi tunajifunza nini kuhusu mtu anapomnung'unika Mungu? Tunajifunza nini? Tunajifunza nini mtu anapomnung'unika Mungu? Tunaona unapomnung'unika Mungu unaamsha ghadhabu kwa Mungu. Hii ni sawa na mtoto kwa mzazi. Anapomnung'unikia humfanya mzazi kujisikia vibaya, maana anaonyesha mzazi hamjali. Kwa hiyo unapomnung'unika Mungu ni kama vile unavyomnung'unika mzazi. Unaona kama mzazi hakujali, unaona kama mzazi hakupendi, unaona kama mzazi hajafanya haki, ameuletea huyu kitu, hajakuletea na wewe, ama mzazi anakupea kazi lakini unanung'unika, mzazi anakuambia ufanye kitu lakini unamnung'unika, unaona vibaya, yaani mzazi anasikia vibaya kwa sababu anakupatia kazi, alinizaa mimi ili niweze kumsaidia, alafu hapo hapo naanza kumnung'unika wakati anataka nimsaidie, wakati mzazi anataka nimsaidie kwa shughuli ama kazi fulani, au anataka anitume mahali, ninaanza kunung'unika kwa nini ananituma kila saa, na ilhali yeye alinileta duniani na akanilea ili niweze kutii na kufanya analolitaka. Lakini nabaki nikinung'unika, nabaki nikimlaumu. Ndivyo hivyo hivyo hata Mungu mbinguni huwa ananung'unika na anashangaa na sisi kwa sababu vile tunavyomnung'unika, tunamnung'unika hatumuamini, hatuna uaminifu kwake, tu watu wa kumnung'unika Mungu. Mungu amekuponya, Mungu amekupa amani, Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa kila kitu unachokihitaji, lakini unajikuta bado unanung'unika Mungu. Na hiyo twende tukasome kitabu cha Hesabu, 14 mstari wa 12. Inasema, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli kwamba watakapofika nchi ile atapiga wale walikuwa wanaishi katika ile nchi ya Kanaani, atawapiga wote, alafu watu wana wa Israeli ndio watakaoirithi ile nchi, ambayo ilikuwa ni baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi kwamba ataweza kuwapatia wana wa Israeli. Lakini Mungu anashangaa, Mungu anaghairi kutenda ahadi zake kwa wana wa Israeli. Mungu wetu anapenda kuaminiwa kwa kila jambo. Kwa hivyo Mungu anapokuahidi kitu, ukisoma neno vizuri utakuta Mungu alituahidi mambo mengi. Kwa hivyo mimi ninapokuwa simheshimu Mungu, Mungu hatanipa vitu ambavyo alikuwa ameniahidi. Niliahidiwa kwamba nitaishi kwa amani, na anasema kwamba ataweza kunipa urithi wote. Tunajua na tunaelewa kwamba vyote viliko duniani Ni mali yetu ambao Mungu alitupa sisi kama warithi tuweze kurithi mali zote. Maanake Adamu na Eva aliambiwa atawale kila kitu kilicho hapa duniani. Lakini kwa sasa tunashangaa unaishi maisha magumu, maisha ya dhiki, maisha ya tabu na yote yaliwekwa mikononi mwetu. Kwa sababu gani? Tu watu wa kunung'unika. Ni watu hatuna amani, watu tunaoishi kwa manung'uniko. Na Mungu hapendi mtu ambaye hamuamini. Mungu anataka umuamini kwa kila jambo. Chochote alichokitamka, chochote alichokinena kwenye neno lake, chote atatimiza. Ni wewe tu umuamini. Na ukimuamini Mungu atatenda. Twende tukasome kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Kwa hivyo Mungu anauliza Musa, je, watu hawa watakataa kuniamini mpaka lini? Kwa hivyo yeye aliahidi wana wa Israeli kwamba atawapa urithi, lakini wana wa Israeli hawakumwamini Mungu, wakaanza kumnung'unika Mungu. Kutokufikia lengo au kiwango ambacho Mungu amekusudia wewe kufika. Mungu amekukusudia wewe kufika kwenye kiwango fulani. Labda alikuwa amepanga wewe, kwa mfano mimi alikuwa amenipangia la kwamba nitasoma, nitafika mahali fulani. Lakini kwa manung'uniko yangu nilipowanung'unika wazazi na kuona wazazi kwamba hawafai, nikaona wazazi wangu ni kama hawanipendi, nikawa nataka maisha ambayo wazazi wangu hawawezi kuya-afford. Nikazuia baraka zangu mwenyewe, nikazuia mafanikio yangu kwa roho ya manung'uniko. Nilizuia baraka zangu kwa roho ya manung'uniko. Nilikuwa ni mwana wa kunung'unika sana. Chochote ninachoambiwa ninanung'unika. Chochote nitakachoagizwa ninanung'unika. Mamangu alikuwa akinituma dukani, naona wenzangu wamekaa lakini mimi nanung'unika. Nauliza kwani mbona mimi tu ndo natumwa, hao wengine hata hawatumwi? Lakini mzazi alikuwa ananitakia mema. Mzazi wangu alikuwa ananitakia mema sana. Walikuwa wanataka niwe faulu, walikuwa wanataka niwe mtu mwingine tofauti. Lakini nilikuwa ni mwana wa manung'uniko, ni mwana wa kunung'unika. Hakuna jema litafanywa maishani mwangu nisinung'unike. Nilikuwa ninanung'unika sana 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 sana. Na nikazuia baraka zangu zote. Baraka zangu zote ziliisha, nimeishi maisha tu hivi hivi kwa sababu ya manung'uniko. Kuwanung'unika wazazi wangu. Nilianza tangu niko mdogo. Nilikuwa mwana wa manung'uniko sana. Nilikuwa mwana nisiyesikia, mwana nisiyetumwa nikatii, mwana nikitumwa naenda kushika shughuli zangu, nicheze, nikuje jioni, nikija jioni, nakuja nimejificha, hofu ninayo, mashaka ninayo. Lakini nikichapwa, nimechapwa kwa sababu ya makosa, lakini nimechapwa naanza kunung'unika. Naanza kusema mama hunipendi, mama hunitaki, kama unataka tu, kama unataka nikufe tu, unanichapa hivyo unataka nikufe, basi nitakufa utasikia raha. Sasa hiyo manung'uniko ikazuia baraka zangu zote. Kwa hiyo tusiishi watu wa manung'uniko. Twende tukasome kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 30. Tuone Mungu vile alivyowanyima wana wa Israeli baraka. Ukiwa mtu wa manung'uniko unazuia baraka zako. Unazuia baraka zako. Mungu alikuwa akubariki, lakini kwa sababu haumuamini baraka zako zinazuiliwa. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mikononi mwangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Manung'uniko yanakuzuia kufika kwenye baraka zako. Kwa mfano, mimi nilikuwa ni mwana wa manung'uniko. Baraka zangu zikaenda kwa mwingine kwa sababu yeye nikitumwa, nikikataa, mtu mwingine anaambiwa, basi fulani nenda, maanake sasa kama huyu hataki, yule anapewa baraka. Mzazi akileta kitu, mzazi anamwambia, ai, Mungu akubariki, si kama fulani, Mungu akubariki sana. Anapata baraka, mimi ninabaki empty. Hapa tunaona watu baadhi Wanaoingia nchi ya ahadi. Kwa hivyo kuna watu wanaweza pata baraka na wewe ukabaki hapo, baraka zako zimeenda na mwingine. Unazuia kila baraka ambayo Mungu amekusudia kwa sababu tu ya manung'uniko. Kutokuiona mbingu, yaani utaenda jehanamu. Kwa sababu wewe ni Mungu, mtu usiyemwamini Mungu, wewe ni mtu wa manung'uniko. Hivyo inatufanya tusiweze kuingia mbinguni, inatupelekea kwenda jehanamu kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Hivyo kwa kuwa madhara ya manung'uniko ni hatari katika maisha ya Mkristo, inaweza kutupelekea jehanamu. Inatubidi tutubu, tubadilike, tuwe na mioyo ya shukurani, maana Mungu wetu anapenda kushukuriwa. Anayemshukuru Mungu ndiye anayemtukuza. Kama vile mwanadamu anavyopenda kushukuriwa zaidi sana Mungu wetu. Mwamini Mungu na manabii wake, ndivyo utakavyodhibitika. Usikate tamaa katika magumu, amini neno ni kweli tena amina. Kwa hivyo tumwamini Mungu kwa kila jambo, naye Mungu atatimiza. Vile unavyopenda kushukuriwa. Ukitendea mtu kitu unataka akushukuru, akwambie asante, akuambie nashukuru. Ndivyo hivyo mvo Mungu wetu anapenda kushukuriwa kwa kila jambo. Iwe ni gumu au jepesi, unamshukuru Mungu naye Mungu anakujaza, anakutoa kwenye tatizo hilo. Muamini kwa kila jambo, muamini kwa kila kitu. Tusikate tamaa katika magumu tulio nayo. Tusikate tamaa na Mungu ataweza kutusamehe tukienda mbele zake, tukitubu kwa machozi na kubadilika. Mungu atafurahi na ataweza kutubadilisha. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.